Bwana kwa wema wake.
I give thanks unto the Lord. Amen.
Anamshukuru Bwana kwa wema wake.
And oh, give thanks unto the Lord because he is good.
Tumshukuru Bwana kwa maana yeye ni mwema.
Amen. Hallelujah.
Amen.
For he is worthy, he is worthy.
Kwa maana anastahili, ni mwema na anastahili sifa na utukufu.
For he is good. Amen. Amen. I'm Elder Cosman E. Sims,
Ni mimi ni Mama Felicia Boke Sims wa Jesus Reigns Restoration.
and we are Jesus Reigns Restoration Ministry. Amen.
Amen.
Hallelujah. He reigns. He's God.
Bwana anatawala.
Amen. He's King of Kings.
Yeye ni Mungu, ni Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme.
He's Lord of Lords. Amen. Hallelujah.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
This is part 4 of our lesson.
Hii ni sehemu ya tatu ya somo letu.
Rest assured.
Kaa utulie, tulia ukiwa na uhakika, tulia ukiwa na
Rest assured. Amen. Rest assured that everything's going to be all right.
kila kitu kitakuwa sawa.
Rest assured that the Lord is coming back for his church.
Bwana Yesu kila kitu kitaenda. Bwana Yesu anakuja kwa ajili ya kanisa lake, kwa ajili ya bibi harusi wake ambayo ni kanisa.
He's coming back for his bride. Amen. Which is the church. Rest assured that, hallelujah, weeping may endure for a night,
Machozi yanaweza kadumu kwa muda, bali furaha inakuja asubuhi.
but joy cometh in the morning. Amen.
Amen.
For God promised us joy.
Bwana Yesu ametuahidi furaha.
Hallelujah.
Haleluya.
This is part 4 of our lesson, Rest Assured.
Ni sehemu ya nne ya somo letu.
And if you would please turn your Bibles to 2 Thessalonians
Twende waraka wa pili wa Wathesalonike 1:3.
1:3. And I'm going to expound on 3 and 4.
Amen.
And the man of God, hallelujah, admonishing the saints.
Tutaelezea 3 na 4 mstari hii. Mtumishi wa Mungu anawapa moyo watu wa Mungu, kumshukuru Bwana
And he's giving thanks to the Lord, hallelujah, for their faith and how they're growing in faith in the Lord, and their charity that they're giving, hallelujah, to one another.
kwa uaminifu wao na jinsi wanavyokuwa katika imani na katika kutoa kwao wenyewe kwa wenyewe,
Amen. And that, hallelujah, that not just to one another, and also to the glory in the church.
na pia kwa utukufu wa kanisa.
He glory and bless God for their patience
Ambariki Bwana kwa ajili ya uvumilivu wao
and their faith
na imani yao
in all their persecutions and tribulations that they've been going through, that they've been enduring.
na mateso yote ambayo wamekuwa wakipitia, wamekuwa wakivumilia.
Read 1 and 4, please.
Nitasoma 1
2 Thessalonians 1 and 4.
mstari wa 4. Mstari wa 4 katika jina la Bwana. Hata na sisi wenyewe twaona fahari juu yenu katika makanisa ya Mungu kwa ajili ya saburi yenu na imani mliyo nayo katika adha zenu zote na dhiki mnazo stahimili.
I'm going to read verse 4. So that we ourselves glory in you in the churches of God for your patience and your faith in all your persecutions and tribulations that ye endure,
Amen. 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 Yes.
which is a manifold token of righteousness, righteous judgment of God, that ye may be counted worthy of the kingdom of God, for which ye also suffer.
Amen. Yes.
Amen. That you be found worthy through the sufferings and the things that you're going through for the kingdom of God.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Worthy to go back with Jesus when he comes.
Amen.
Read that, please.
Mstari wa 5 katika jina la Bwana nitasoma. Ndiyo ishara hasa ya hukumu iliyo haki ya Mungu, ili mhesabiwe kuwa mwastahili kuingia ufalme wa Mungu ambao kwa ajili yake mnateswa.
Hallelujah.
Haleluya.
Verse 6 is, I want you to remember this, saints.
Mstari wa 6, kumbuka hili andiko takatifu.
When it comes to God's protection,
Ikija kuhusiana na ulinzi wa Bwana,
when it comes to God fighting for you,
ikija katika swala la Bwana kutupigania.
I want you to put this particular verse on your heart.
Anaomba uweke andiko hili moyoni mwako.
Read verse 6, please.
Mstari wa 6, kwa kuwa ni haki mbele za Mungu kuwalipa mateso wale wawatesao ninyi.
Seeing it is a righteous thing with God to recompense, to repay, to beat them that, hallelujah, recompense tribulation, trouble, to them that trouble you.
Amen.
People that trouble you
Watu ambao wanawapa mahangaiko Kusumbua nafsi zenu, roho zenu.
with a vexation of spirit. They say trying to push buttons to provoke you to anger.
Wanajaribu kukusukuma, yani kukusumbua ukasirike.
It's a righteous thing for God
Ni jambo la haki, andiko limesema,
to whip them for troubling you.
kuwatandika kwa kuwasumbua ninyi.
Amen.
Amen.
Remember that, saints.
Kumbuka hilo watakatifu.
Even though we feeding our enemies,
Japo tunalisha adui zetu,
loving our enemies, praying for our enemies, that they will repent and get right with God, and that God will have mercy.
tuwapenda adui zetu, tuwaombea adui zetu, tunaombea watubu, Bwana awe na rehema nao.
God said he will heap coals of fire on their head.
Bwana amesema atawawekea makaa la moto kichwani mwao.
Remember, vengeance is mine, says the Lord.
Kumbuka kisasi ni cha Bwana,
I will recompense, saith the Lord.
atawalipiza, asema Bwana.
Amen. Put that in your memory bank.
Amen. Weka hiyo kwenye kumbukumbu yako, weka hiyo moyoni mwako.
Put that in your heart. Remember, God will fight for you.
Kumbuka Bwana atakupigania.
He said, cast all your cares upon me,
Weka mateso yako na mahangaiko yako yote kwake,
for I care for you.
kwa maana yeye anakujali.
Hallelujah.
Haleluya.
No greater love is to lay down your life for a friend.
Hakuna upendo wala zaidi ya kuweka maisha yako kwa ajili ya rafiki zako.
Ye are my friend, and I lay down my life for you.
Ninyi ni rafiki za Bwana na anaweka maisha yake chini kwa ajili yetu.
Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
The songwriter said, victory is mine.
Mwimbaji alisema ushindi ni wa kwangu.
Victory today is mine.
Ushindi leo ni wa kwangu.
Saints, we have the victory.
Watakatifu tuna ushindi.
And God has made us more than conquerors in him.
Na Mungu ametufanya zaidi ya washindi katika yeye.
Rest assured, we are a victorious people.
Hakika sisi ni watu, yani watu wenye ushindi kwake.
Hallelujah. Hallelujah. Verse 7. And to you who are troubled, rest with us. Don't worry about a thing. You that are troubled, dismayed, rest with us. When the Lord Jesus shall be revealed from heaven with his mighty angels in flaming fire, taking vengeance on them that know not God.
Amen.
Taking vengeance on them that know not God and that obey not the gospel of our Lord Jesus Christ, who shall be punished with everlasting destruction from the presence of the Lord
Amen.
and from the glory of his power. Read those verses, please.
Tasoma mstari wa 7, waraka wa pili wa Wathesalonike 1:7-8. Na kuwalipa ninyi mteswao raha pamoja na sisi wakati wa kufunuliwa kwake Bwana Yesu kutoka mbinguni pamoja na malaika wa uweza wake katika mwali wa moto, huku akiwalipiza kisasi wao wasiomjua Mungu na wao wasioitii Injili ya Bwana wetu Yesu.
Amen.
Amen.
God got a strap for the wicked.
Bwana ana kiboko kwa ajili ya waovu.
Our Bible say that he's mad with the wicked every day.
Biblia yetu inasema yeye ana hasira na waovu kila siku,
And they will be destroyed from the presence of the Lord.
na wataharibiwa kutoka kwenye uwepo wa Bwana
Hallelujah. And from the glory of his power.
na kutoka kwenye utukufu wa nguvu zake.
Amen. God's going to wipe them out.
Bwana atawateketeza
With flaming fire, he's going to take vengeance upon them.
na kwa miale ya moto atawalipiza kisasi.
Amen. Vengeance upon who? Them that don't know God.
Ni kisasi ya kina nani dhidi ya kina nani? Wasiomjua Mungu.
There's many that say, I don't believe in God. I believe in science. I believe in... A fool says in his heart, there is no God.
Wengi wanasema mimi siamini mambo ya Mungu. Neno la Mungu limesema mpuuzi anasema, mtu asiye na hekima anasema kwamba hakuna Mungu.
You're inexcusable, man, that you say you don't know God.
Mtu anakosa sababu anayesema eti hakuna Mungu.
You're inexcusable, man, that your children don't know God.
Hakuna sababu ya kusema kwamba watoto wetu hawamjui Mungu.
You go into church with a Bible underneath your head every Sunday, hallelujah, or you professing to be a child of God, and your children out there selling drugs and out there being or in a whole lot of mischief, hallelujah, and a whole lot of profanity and anything and everything of the world, and they don't know God. God's got a scrap for them.
Unaona, mtu mwingine anaweza kawa anamtumikia Mungu, lakini usitulie kama watoto wako Hawamtumikii Bwana, labda wanauza madawa, wanafanya mambo maovu, ujue Bwana ana kiboko kwa ajili yao.
And God got a strap for you because you did not train them up in the way of the Lord that they would be even be saved.
Omba rehema, kwa maana Bwana ana kiboko kwa wale ambao hawajapata, hawajitahidi kufundisha watoto wao katika njia ya Bwana.
Amen. Of course, there's some that have been orphaned, some that didn't know the Lord, didn't even know their own parents. But the Lord made a way.
Kuna wengine ndio tunaelewa kuna wengine walikuwa labda ni yatima, hawakuwa na wazazi, Mungu anawatengenezea njia. Lakini wale ambao unajua watoto wangu hawaendendi sasa na njia ya Bwana, usitulie, usipumzike.
But you're inexcusable.
Tubu kwa niaba yao, omba kwa niaba yao, endelea kuambia kuhusu Bwana.
You're inexcusable. You're inexcusable, old man, that you say you don't know, but God has given you instruction, but you refuse to obey the word of the Lord.
Haikubaliki yule atakayesema haelewi chochote na yani anashindwa kutii neno la Bwana.
That's why, remember in the scripture where the Lord said, come to me, come unto me, come, I'll bless you, I'll heal you, I will save you. But they said, we will not.
Ndio maana unaona kuna maandiko yanasema wanaambiwa njooni, nitawaokoa, nitawafungua, nitawasaidia, wanakataa.
Amen.
Wanasema hapana.
I believe it's written, I perceive it's written in Revelation where the Lord going to give a call, come, for them to come, and they're going to curse God. They're going to curse their last chance of salvation when the Lord is trying to tell them to come and repent.
Mtumishi wa Mungu anasema, naamini katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana utafika wakati ule wa mwisho, wapo watu wanaitwa njooni, njooni, wanamlaani Mungu, wanakataa ile nafasi yao ya mwisho kuja kwa Bwana.
People doing that today. He's going to, with flaming fire, take vengeance on them. He's going to repay them for their disobedience. Take vengeance on them that know not God and obey not the gospel. Hallelujah. The word of God.
Wale ambao hawaamini Injili, neno la Bwana,
The gospel of our Lord Jesus Christ.
Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo.
There's people that got all these different interpretations of the word of God,
Kuna watu ambao wana tafsiri mbalimbali za neno la Bwana,
all these different books, and they done took scriptures and put their name on
vitabu na wameweka majina yao,
all these different interpretations where God is one.
wakati matafsiri yote yana neno tunajua la Mungu linasema Mungu ni mmoja,
And they obey not the gospel, the good news, that good thing, keep by the Holy Ghost.
na hawatii Injili ya Bwana Yesu,
That's the gospel. They don't obey that.
hawaitii hiyo,
They don't want that.
hawaitaki hiyo,
They resist the Holy Ghost.
wanampinga Roho Mtakatifu.
But the world loves its own.
Lakini dunia inapenda watu wake.
This one's their idol.
Yaani hiyo ndiyo ibada yao ya sanamu.
They may be an entertainer. They say, he's my idol. She's my idol.
Wanafuata wao wa celebrity, wanasema huyo ndio idol wao, wanamfuata.
Somebody that do sports, football, whatever, that's my idol.
Mwanamchezo maarufu ndio wanamfuata.
Go get their name and put their number on their back.
Wanachukua, wanaweka hata tattoo mgongoni, wanavaa nguo zinazowasifu hao.
But here it is, God say not to have another idol before him.
Hapo Bwana amesema tusiwe na miungu mingine isipokuwa yeye.
I'm a jealous God, and I share my glory with no man.
Yeye ni Mungu mwenye wivu na hata shiriki utukufu wake na mtu yeyote.
Amen. People need to choose their battles wisely.
Watu inabidi wachague vita vyao kwa hekima.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
And here, verse 10, hallelujah. When he shall come to be glorified in his saints. Talk about the rapture, the Lord. He, who are you talking about? The Lord shall be glorified in his saints and to be admired in all them that believe, because our testimony among you was believed in that day. Wherefore, also we pray always for you, that our God would count you worthy of this calling and fulfill all the good pleasures of his goodness and the work of faith with power, that the name of Jesus Christ may be glorified in you and you in him, according to the grace of our God and the Lord Jesus Christ.
Amen.
Read those verses, please.
Amen. Nitasoma 10 mpaka 12 katika jina la Bwana. Yeye atakapo kuja ili kutukuzwa katika watakatifu wake na kustaajabiwa katika wote Waliosadiki katika siku ile, kwa sababu ushuhuda wetu ulisadikiwa kwenu. Kwa hiyo hapo mtumishi wa Mungu alisema anazungumzia unyakuo. Kwa hiyo twawaombea ninyi siku zote, ili Mungu wetu awahesabu kuwa mmekustahili kuitwa kwenu, akatimizwa kila haja ya wema na kila kazi ya amani kwa nguvu. Jina la Bwana wetu Yesu litukuzwe ndani yenu, nanyi ndani yake, kwa neema ya Mungu wetu na ya Bwana Yesu Kristo.
Hallelujah. Hebrews 4 and 3. Hebrews 4:3 through verse 5. It says, for we which have believed do enter into rest. Hallelujah. We talk about that rest of God.
Zungumzia ile
What's the title again?
kichwa cha habari ni nini?
Rest assured.
Tulia ukawe na uhakika
Rest assured there's a rest for the people of God.
kwamba kuna pumziko kwa watu wa Mungu.
Amen. Let it known. Understand this.
Elewa hili, amini kwamba
Believe it. That rest assured that there's a rest for the people of God.
kuna pumziko kwa ajili ya watu wa Mungu.
For we have believed do enter into rest, as he said, as I have sworn in my wrath, if they shall enter into my rest, although the works were finished from the foundation of the world. For he spoke in a certain place on the seventh day on this wise, and God did rest the seventh day from his works. And in this place again, if ye shall enter into his rest. Read those verses, please.
Nitasoma mstari wa 3, 4 to 5, 4 to 5.
Yeah.
Haleluya. Nitasoma katika jina la Bwana.
3, 4, and 5.
3, 4 and 5. Nitasoma 3 mpaka 5. Waebrania 4, 3 mpaka 5. Nitasoma katika jina la Bwana. Maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile, kama vile alivyosema, kama nilivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu, ijapokuwa zile kazi zilimalizika tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba, akaziacha kazi zake zote. Na hapa yes, akaziacha kazi zake zote. That's the story.
Verse 6. Seeing therefore it remaineth that some must enter therein, and they to whom it was first preached entered not in because of unbelief. Read that, please.
Samahani, nilikuwa sijasoma 5. Sorry, I had not read 5. I read 5 and 6.
5 and 6.
Na hapa napo hawataingia rahani mwangu. Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao.
Hallelujah. Verse 7. Hallelujah. Again, he limits a certain day, saying in David, today, after so long a time, as it is said, today, if ye will hear his voice, harden not your heart. Read 7.
7, tasoma katika jina la Bwana. Aweka tena siku fulani, akisema katika Daudi baada ya muda mwingi namna hii, leo kama ilivyonenwa tangu zamani, leo kama mtasikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu.
For if Jesus had given them rest, then would he not afterward have spoken of another day? Read
8. Tasoma 8 katika jina la Bwana. Maana kama Yoshua angaliwapa raha, asingalinena siku nyingine baadaye.
verse 9. There remaineth therefore a rest for the people of God. Read.
Basi imesalia raha ya Sabato Kwa watu wa Mungu.
10. For he that is entered into his rest, he also hath ceased from his own works, as God did from his.
Kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi zake.
Verse 11. Let us labor, therefore, to enter into that rest, lest any man fall after the same example of unbelief.
Basi na tufanye bidii kuingia katika raha ile, ili kwamba mtu yeyote asije akaanguka kwa mfano huo huo wa kuasi.
Let us labor, let us work the works of righteousness, the works of true holiness.
Wacha tutende kazi katika shamba la Bwana, kazi za haki, kazi za utakatifu wa kweli.
Amen. Let us labor in the house of God as witnesses, as children of God, ministering the word of God
Amen. Tufanye kazi katika nyumba ya Bwana kama mashahidi na kama watoto wa Mungu, tukihudumia neno la Bwana kwa kuokoa nafsi za watu.
to the saving of souls. Hallelujah.
Haleluya.
That we may enter into the rest of God.
Tuweze kuingia katika pumziko la Bwana.
If you will hear his voice, harden not your heart today.
Ukisikia sauti yako usifanye roho yako ngumu siku ya leo.
And many will not harden not their heart to be saved.
Wengi hawatafanya mioyo yao iwe migumu kwa ajili ya kuokolewa.
Why? Because they know not God.
Wameamua kufanya mioyo yao migumu kwa sababu wamekataa kumjua Mungu
And they will not believe the gospel that they might be saved,
na waamini Injili ili waweze kuokolewa, ambalo ni neno la Bwana.
which is the word of God. Resisting the Holy Ghost, calling God a lie.
Wanampinga Roho Mtakatifu akimuita Mungu ni mwongo.
And God, hallelujah, the God has, hallelujah, a scrap for those that are disobedient.
Mungu ana kiboko bakora kwa ajili ya wale wasiotii.
Some will be beaten with a few stripes and some with many.
Wengi watatandikwa kwa viboko vichache na baadhi kwa viboko vingi.
Amen.
Amen.
Because why? He is God.
Kwa sababu yeye ni Mungu.
And he can do whatever he wants, whenever he wants, with whoever he wants.
Anaweza kufanya chochote anachotaka na mtu yeyote anayetaka popote anapotaka.
He said, I am that I am.
Yeye amesema yeye ndiye yuko aliyeko,
What did that mean? I am God.
kwamba yeye ni Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Rest assured, God is not mocked.
Amini ukielewa kwamba Mungu hadhihakiwi.
That which a man soweth, yet shall he reap.
Kile mwanadamu anachopanda ndicho atakachovuna.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
And why can't people enter into his rest? Why?
Na kwa nini watu waingie katika pumziko?
There's the word, unbelief.
Kutokuamini.
I don't believe.
Sitaki kuamini.
I don't believe.
Sitaki kuamini.
Oh, some say, oh, well, when I get before the man, I heard somebody testify, well, if he's up there, or if I get before the man, whatever he decides to do, you know what. No, when you hear his voice, harden not your heart.
Kuna wengine wanasema kwa jeuri kabisa, wanasema huyo mtu huko juu pale, sawa, atakachoamua sawa.
Now is the day of salvation.
Yaani usifanye moyo wako mgumu.
Now is the time of salvation.
Leo ni wakati wa wokovu.
Don't put off tomorrow. Put off the day don't put off what you could do today for tomorrow.
Usiseme kesho. Usiahirishe kile ambacho unaweza kufanya leo eti utafanya kesho. Hujui kama utaamka.
You may not wake up tomorrow.
Hujui kama utaamka asubuhi.
The Word of God said the dead cannot praise God.
Neno la Mungu limeshasema waliokufa hawawezi kumsifu Bwana.
If you don't wake up, hallelujah, if you don't wake up in Jesus, you are dead.
Usipoamka katika Yesu, wewe ni uko mautini.
If the righteous scarcely make it into heaven, where will the ungodly and sinner appear?
Ila wale kama wasiokuwa na haki
We're going to bust hell wide open.
watakuwa wapi?
You're lost.
Wataingia jehanamu, utakuwa umepotea.
If this gospel be hid, it's hid to them that are lost.
Kama injili hii imefichika, imefichika kwa wale waliopotea.
You want to drink? Get some water.
Amen.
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 Praise God. There's some people today that are lost. Until I got the Holy Ghost, I was lost.
Kuna watu leo hii wamepotea. Kabla mimi sijapokea Roho Mtakatifu, nilikuwa nimepotea.
But through Acts 2:38, the Lord had made a way for not just me, but for the whole world.
Kupitia Matendo ya Mitume 2:38, Bwana ametengeneza njia, sio tu kwangu mimi bali kwa ulimwengu mzima.
On the day of Pentecost, to repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ for the remission of your sins, that you receive the precious gift of the Holy Ghost.
Katika siku ile ya Pentekoste alisema mtubu wote mpokee Injili Haleluya. Muweze mtubu, mbatizwe kwa jina la Yesu, msubiri kupokea Roho Mtakatifu.
Acts 2:39. Rest assured that, hallelujah, the promises unto you and your children and so many the Lord God should call upon.
Matendo ya Mitume 2:39 inasema hii ahadi ni kwa ajili yenu na kizazi chenu, watoto wenu na wale ambao Bwana atawaita.
Peter, hallelujah. Yeah, hallelujah.
Amen.
Peter said, save yourself from this untoward generation.
Petro alisema jiokoe na kizazi hiki kiovu.
Rest assured, it's good to help other people.
Ni vizuri kusaidia watu wengine.
Amen.
Amen.
Pulling them out of the fire, but saving yourself with fear and trembling before God.
Kuwatoa katika moto, lakini jiokoe, jiokoe na kizazi hiki kiovu.
Hallelujah. Hallelujah. You got to save yourself.
Inabidi ujiokoe wewe mwenyewe.
When you leave here, you're going to go before the throne of God, and each and every one of us going to be judged according to what we said and what we did in these bodies.
Kila mmoja wetu atahukumiwa kutokana na kile tulichosema na tulichotenda na tulichofanya na miili hii. Tukiwa katika miili hii.
You need a passing grade.
Unatakiwa upate maksi za kufaulu.
Let your good outweigh your bad.
Mema yako yazidi mabaya.
Matter of fact, resist the enemy and he will flee you.
Tena cha zaidi ya hayo, mkatae shetani atakukimbia.
Then you won't have to worry about having any bad side when you're supposed to be totally holy.
Wakati utakuwa na wasiwasi kuwa na maksi mbaya, kwa maana tumeambiwa tu watakatifu.
Won't he make you clean? Amen.
Amen.
Your body, your temple is supposed to be clean.
Hekalu lako inapaswa liwe safi.
You ain't supposed to have no bad.
Haipaswi kuwa na mabaya yoyote.
God said be without spot or blemish when I come.
Bwana amesema tusiwe na mawaa wala kasoro yoyote atakapokuja.
So we're not supposed to have any bad.
Hatupaswi kuwa na mabaya yoyote.
We're not supposed to have any spots on our holy garment.
Hatupaswi kuwa na madoa yoyote kwenye nguo zetu takatifu.
Hallelujah. If we go to the wedding party, hallelujah,
Tukienda kwenye harusi
and we're not dressed appropriately,
hatujavaa sawa sawa inavyotakiwa.
God's going to have the angels bind you, hallelujah, and cast you out into outer darkness.
Bwana atasababisha, kuna malaika watakao kufunga, watakutupa kwenye moto wa milele.
There shall be weeping and gnashing of teeth.
Utakuwa na kilio na kusaga meno.
Amen.
Amen.
Where's your wedding garment, friend?
Nguo yako ya harusi iko wapi?
Oh, no, no, you can't party with us.
Huwezi kuwa katika sherehe na sisi, inabidi uondoke.
You got to go. Amen.
Yaani kama alivyoulizwa yule binti Biblia.
Praise God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So let your labor, therefore, let us labor to enter into that rest.
Tupambane kuingia katika lile pumziko jema la milele.
Lest any man fall after the same example of unbelief that where you can't enter into God's rest.
Usije ukajikuta kwamba huwezi kuingia katika pumziko la Bwana.
Amen.
Amen.
Jesus said in John 3:11 and through verse 12,
Bwana alisema katika kitabu cha Yohana Mtakatifu 3:11.
verily, verily, I say unto thee, we speak that we do know, and testify that which we've seen, and ye receive not our witness.
Amen. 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 Amen.
I'm going to say that again.
Amina.
Truly, truly, verily, verily, I say unto thee,
Amina, amina kuambia kwamba
we speak that we do know,
lile tulijualo twalinena
and we testify that we have seen,
na lile tulionalo twalidhihirisha, twalishuhudia,
and ye receive not our witness.
wala ushuhuda wetu hamkubali.
Hallelujah. As many today receive not our witness and our testimonies of Jesus Christ.
Kuna wengi leo hii hawakubali shuhuda zetu katika Yesu Kristo.
Things that we have seen,
Mambo tuliyoyaona,
things that we have received witness of.
mambo tuliyoshuhudia.
People coming through, speaking and receiving the Holy Ghost, receiving the Holy Spirit of God, and speaking in tongues as the Spirit give utterance. We witness it with our own eye. I'm a witness myself because I received tongues when I received the Holy Ghost.
Yaani tumeshuhudia kwa macho yetu watu wanapokea Roho Mtakatifu, wananena kwa lugha, na sisi wenyewe wakati tulipopokea Roho Mtakatifu tulibadilika tukaanza kunena kwa ndimi, sio kwa kutaka sisi wenyewe.
Somebody said, well, is it a requirement? Is it something? Yeah, when you receive the Holy Ghost, you're going to speak in tongues as the Spirit give utterance.
Kuna mwingine anauliza, kwani ni lazima? Ndiyo, ni ya lazima unene kwa lugha kama ishara kwamba umepokea.
Utterance is for a sign.
Lile kunena kwa lugha ni kama ishara.
You got the Holy Ghost, you speak in tongues, hallelujah, you got it.
Umepokea Roho Mtakatifu na nena kwa lugha, umepokea njia ya Biblia
The Bible way. The way they received it on the day of Pentecost.
kama waliopokea siku ya Pentekoste.
Hallelujah.
Haleluya.
Joel 2:20, Joel, hallelujah, 2 and the book of Job, hallelujah, where the Lord say, I will pour out my spirit upon all flesh,
Kitabu cha Yoeli. Yoeli, kitabu cha Yoeli ambapo Bwana alisema atamwaga siku za mwisho, atamwaga Roho wake, vijana wetu na mabinti zetu watatabiri, vijana wataona maono na wazee wataota ndoto,
and that your sons and daughters shall prophesy. Young men shall have vision, old men shall dream dreams. And upon my handmaidens will I pour out my spirit, says the Lord.
na katika wanawali wa mabinti atamwaga Roho wake.
I know it's written there. Amen.
Imeandikwa huko kitabu cha Yoeli, muda wako ukaangalia.
Hallelujah. The Holy Ghost will bring remembrance of the verse.
Roho Mtakatifu atakumbusha maandiko.
Amen.
Amen.
But I believe it's in the second chapter of Joel.
Naamini ni Yoeli 2.
Amen.
Amen.
And they spoke in tongues. Hallelujah.
Wakanena kwa lugha,
It's not a one-time thing.
sio kitu cha mara moja.
I got much scripture to prove that it wasn't a one-time thing.
Nina maandiko mengi kuhakiki kwamba haikuwa kitu cha wakati mmoja, cha siku moja.
Somebody say, do you have to speak in? Yes, rest assured. Believe that you have to, hallelujah, speak in tongues.
Kwa yule anayeuliza ni lazima kunena kwa lugha, ndiyo, ni lazima kunena kwa lugha.
Amen. Tarry, tarry, wait until you be endowed with power. Believe God for, hallelujah. It's a assured thing. It's rest assured that you must repent.
Amini kwamba ni lazima utubu.
Rest assured that you must be baptized in the name of Jesus for the taking away of your sins.
Amini kwamba unapaswa ubatizwe na utubu, ubatizwe kwa ajili ya ondoleo la dhambi kwa jina la Yesu.
Rest assured that you must be filled with the Holy Ghost speaking in tongues as the Spirit give utterance.
Kuwa na uhakika, naamini kwamba ni lazima ujazwe na Roho Mtakatifu mpaka unene kwa lugha.
Being born again of the water and of the Spirit.
Ukizaliwa tena mara ya pili kwa maji na Roho.
Here in this verse, Jesus said, we speak what we know.
Katika maandiko inasema tunaongea kile tunachokijua.
I am speaking what I know to be true.
Ninakizungumza kile ambacho ninajua kuwa ni kweli.
Rest assured, we have witnessed things, hallelujah. And these things that I'm speaking is what I witnessed and what I experienced.
Amini ninachokuambia kwamba haya mambo ninachoyazungumza nimeyashuhudia mimi mwenyewe.
Jesus said in John 3:12, if we have told you earthly things and you believe not, how shall ye believe if I tell you of heavenly things?
Ndio unaona mstari wa 12 mtumishi wa Mungu anasema, ikiwa nimewaambia mambo ya duniani wala hamsadiki, mtasadiki wapi niwaambiapo mambo ya mbinguni?
2 Timothy, hallelujah, 3:16. All scripture is given by inspiration of God. It's given of God.
Amen.
It's inspired by God.
Amen.
And it is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be perfect, thoroughly furnished unto all good works. Read those two verses, please.
Amen. Waraka wa pili wa Timotheo 3:16 inasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki.
Amen. The Word of God is inspired by God.
Amen. Neno la Mungu linatolewa, linahuishwa na Bwana
Jesus Christ, the author and finisher of our faith.
ambaye ni Yesu Kristo, mwanzilishi na mtimilifu wa imani yetu.
Amen. Hallelujah. It's the Word of God, inspired by God for our learning, for our edification.
Haleluya. Ni neno la Mungu kwa kujifunza kwetu, kwa kujiona, kwa kutuonya sisi na kutufundisha,
Amen. Giving us the word on how we are to walk, hallelujah, how we have to live as the children of God before our Almighty God,
kutupa maelekezo jinsi tunavyopaswa kuenenda na kuishi kama mbele za Mungu aliye mtakatifu.
a holy God. Amen.
Amen.
Inspired by God, and is profitable, it's right, it's good for doctrine.
Ni nzuri kwa ajili ya kazi njema, mafundisho mema.
Amen. For good words. We read in the scripture, sound words
Tumesoma kwenye maandiko, yani maandiko yaliyotimilifu, yaliyo sahihi,
for reproof And for correction, to be able to correct things. When somebody come to you with a lie, you can stand on the truth. You may not have a Bible in front, but thy word have I hid in my heart that I may not sin against thee, O Lord. It's in your heart.
Mtu akija na mambo yasiyoeleweka, wewe unaweza kusimamia neno, kwa maana neno lako nimelificha ndani yangu nisikutende dhambi.
Amen. Rest assured, the word of God being in your mind.
Unapata kujifariji kila siku.
Hallelujah.
Hakikisha neno la Bwana linajaa kwenye fahamu zako kila siku, ukiwa na ufahamu wa Kristo.
And having the mind of Christ. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. For hallelujah. And instruction in righteousness.
Maelekezo katika haki,
Being able to tell somebody through the Psalms and through the Proverbs the wisdom of God on how to live right before God.
kuweza kumweleza mtu kupitia Zaburi na Methali na maandiko mengine jinsi ya kutembea na Bwana, kumpendeza Mungu,
To have a pattern of righteousness before God.
kuwa na historia ya kutenda mema mbele za Bwana,
Amen. To be saved.
kuwa mtu aliyeokoka,
That the man of God can be perfect.
ili mtumishi wa Mungu awe amekamilika,
Walk perfect before God.
akitembea kwa njia ya ukamilifu mbele za Bwana,
Be perfect before God.
akiwa mkamilifu mbele za Bwana,
Thoroughly furnished in all, not some, but in all good works.
akiwa ametimilika katika matendo yote mema, sio baadhi, kazi njema, akifanya yale mambo yanayompendeza Mungu.
Doing those things which please God. Amen. This concludes part 4 of our lesson.
Amen. Hapa tunamalizia sehemu ya 4 ya somo letu.
Rest assured.
Tulia ukiwa na uhakika.
Rest assured.
Tulia ukiwa na uhakika.
Amen.
Amen.
Amen. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.